Wahenga wanasema utu uzima ni dawa. Kauli hii inaendelea kudhihirika kwa vitendo kupitia mabaharia wastaafu wapatao 20 kutoka Jumuiya ya Mabaharia Tanzania wanaothibitisha kuwa umri ni namba tu. Kwa vitendo, mabaharia hao wamejitokeza kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, katika juhudi za kuhamasisha na kuendeleza utalii. Haikuwa safari rahisi, zaidi ya kilomita 300 kutoka Dar es Salaam hadi Hifadhi ya Taifa ya Mikumi, lakini dhamira na shauku ya kujifunza, kuona na kufurahia vivutio vya Tanzania iliwashinda uchovu wa safari hiyo.
Lengo na mazumuni ya kuja huku, sisi watu wazima tulikuwa tumefanya kazi ya ubaharia kwenye 70 na kitu mpaka 80 na kitu, lakini tuliporudi nyumbani kwetu Dar es Salaam Tanzania, tukaamua tuanzishe umoja wa mabaharia, kwa sababu wakati tukiwa vijana tulikuwa tunashirikiana huko Ulaya kwa shida na raha, lakini baada ya kurudi kila mtu akawa na shughuli zake. Lakini wengi ukiwaangalia wana miaka zaidi ya 60 na kitu mpaka 70 na kitu, wengine kaka zetu 80 na kitu. Kwa tukasema ni vizuri sasa, kama tulikuwa tunaishi kule Ulaya tulikuwa pamoja, na sasa tumerudi nyumbani, kwa nini tusije tukashikamana tukaanzisha umoja tukausajili? Kwa hiyo tumeanzisha umoja, tumeusajili na tumesaidiana sana. Kwa wale ndugu zetu ambao hawana uwezo wakiumwa, tumeweza hata kuwakatia bima. Kwa hiyo tuna ofisi, tuna shughuli ambazo tunafanya, kila mtu anafanya shughuli zake, lakini jioni tunakutana. Kwa hiyo tukaamua tumsaidie mama. Mama ametangaza kwenye Royal Tour ile sinema, na sisi kama mabaharia tulishatembea duniani, na sisi tumsaidie mama. Lakini Watanzania wengi ni waoga au hawapendi na wao kuangalia mbuga zao za wanyama. Kwa sisi kama wazee watu wazima tukasema lazima tufanye hilo, tumsaidie mama na tutangaze utalii, tutangaze mbuga zetu. Kwa sisi tuko 20, tumekuja watu 20, wengine wana shughuli zao, kwa hiyo waliopatikana ni 20. Kwa hiyo tunaenda kwenye mbuga ya Mikumi, tutakaa leo, kesho, Jumapili tutarudi. Kwa hiyo ndio kazi kubwa ambayo tunayo.
Iko comfortable, tumeenda vizuri na muda uliotumika reasonable. Kwa hiyo tunashukuru. Mimi kwa sababu ndio mara ya kwanza nimesafiri kutoka Dar es Salaam kuja hapa, kwa experience yangu ninachoona tulichofuatiwa ndani ya treni ni sawa sawa kutokana na usafiri. Ningekuwa nakwenda mbali labda ningesema mambo mengine, lakini kukuja kutoka Dar es Salaam mpaka hapa tumekuja, nikikompea na treni yetu ya zamani, hii iko vizuri zaidi.
Ili kufaidika kikamilifu na utalii, wageni walikutana na waongozaji pamoja na wenyeji waliowapatia maelezo ya kina kuhusu historia, mazingira na maisha ya jamii zinazozunguka hifadhi.
Hapa katika boma hili ni boma la ambalo liko Mikumi Tambukareli, na boma hili ni boma la Meleni. Na katika boma hili kwa siku, sababu tuna maboma mawili tofauti, kuna boma lingine liko ng'ambo ya pili na hili hapa ambalo linapokezana leo huku kesho kule, na zote tunafanya kazi sisi vijana wote hapa. Lakini pia kwa siku naweza tukapokea wageni kuanzia 20, 30 mpaka muda mwingine magrupu hata 50, 60 mpaka 100. Kuna magrupu makubwa especially katika vipindi hivi vya high season unaweza kupata wageni wengi zaidi. Na hata tuna wanafunzi pia kutoka shule mbalimbali wanakuja kujifunza masuala ya cultural tourism. Na sisi kwa tunanufaika hapa, kwa cha kwanza kabisa ni watoto walioko katika miji hizi wanapata neema au nafasi ya kwenda kusoma. Kama ilivyokuwa kwamba kwa jamii ya Kimasai ilikuwa kwamba mtu kuuza ng'ombe kwenda kumsomesha mtoto ni kazi, lakini sasa kutokana na watalii wanaokuja, watu wanapata nafasi hii ya kwenda, watoto wanapata nafasi ya kwenda shule bila shida yeyote. Sawa eh? Lakini pia kwa sisi wengine pia tunaweza tukapata pia kwa viingilio wageni wanapokuja, kuna zawadi zingine zinaweza zikatoka kwa wageni ambazo pia zikatunufaisha kwa namna moja ama nyingine kuweza kuendelea na maisha yetu kiujumla. Kiingilio kwa ni 20,000 kwa mgeni wa ndani, lakini kwa mgeni wa ndani, lakini mgeni wa nje ni dola 20.
Tunanufaika pia, tuna Royal Tour ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliweza kuipromote miaka michache iliyopita, ambayo imeleta manufaa makubwa sana kwa utalii wa ndani, lakini pia na kwa utalii wa nje. Kwa mfano sasa tuna wengi watalii wa ndani. Sasa watalii wa mwanzo wa Tanzania walikuwa swala la utalii wameliachia kwamba ni watu wa nje tu ndio wanaweza kutalii kuja nchini kwetu kutalii. Lakini kwa sasa hata watalii wa ndani sasa hivi wa Tanzania wanatoka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Unakuta vikundi vya watu au taasisi mbalimbali au hata wanafunzi wanaenda sehemu mbalimbali kwa ajili ya kutalii. Hiyo yote ni manufaa ya Royal Tour, kwa sababu mama alionyesha uzuri na vivutio tulivyonazo nchini kwetu. Lakini pia Royal Tour imeongeza wito mkubwa sana kwa watalii wa nje. Kama tunavyojua sasa hivi hata katika hifadhi yetu ya Mikumi tunapokea wageni wengi wa ndege kutoka Zanzibar, lakini pia na wageni wengine kutoka nje wanakuja direct from kutoka Dar es Salaam wanakuja kutembelea katika hifadhi zetu mbalimbali zilizopo nchini, wengine watu kia, na idadi pia namba ya wageni imeongezeka tofauti na mwanzo kabla ya Royal Tour. Kwa ambao hawajawahi kufika katika vivutio vyovyote au hata Mikumi, wanamisi vitu vingi sana. Kwa sababu cha kwanza, utalii ni meditation, kwa maana ya kwamba unapotoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kubadilisha mazingira ni refreshing ya mind yako, ya mindset yako. Utajifunza vitu vingi ambazo ni naturally na ambazo zipo katika uhalisia wake, tofauti na kwenda kwenye mazoo, tofauti labda na kwenda kwenye labda kukaa tu mijini au wapi. Kuna vitu vingi ambazo viko huku nje ambazo utaweza ukitoka utaweza kujifunza mambo mengi zaidi. Kwa hiyo kwa ambao hawajatoka wanamisi vitu vingi sana.
Baada ya burudani, mabaharia hao walizungushwa katika makazi ya Kimasai, wakapata fursa ya kujionea shughuli za kila siku, kujifunza tamaduni na kushuhudia kwa karibu urithi wa kipekee wa jamii hiyo.
Kutoka hapa mpaka uingie eneo la hifadhi ni sawa na pale tuliposhukia kuja mpaka hapa, na hakuna fenzi ambayo inazuia wanyama wasitoke nje, wako free. Na mara nyingi kipindi cha mvua majani yakishakuwa makubwa kule ndani ya hifadhi, hawa wanyama kwa mfano wanyama wakali wanatoka nje kuja kuattack mifugo hapa nyumbani. Tuna cases nyingi ambazo zinatokea kipindi hicho. Kwa sisi warriors, kwa sisi Morani, iko hivi, kwa sisi Morani sisi ndio wenye jukumu la kulinda tamaduni na jamii kwa ujumla. Taka zetu zile za kimila, kwamba tunatumia asali, tunatumia maziwa na asali, na hiyo sio asali yenyewe, ni pombe ya kienyeji ambayo inatengenezwa na asali, tunaita enaisho okule. Inachanganywa, itafutiwa majani yenye uhai, kwa maana majani ya kijani yanachanganywa hapo, watu wazee wanazunguka sasa, ile wale watu wa boma wanaingia kwenye ng'ombe huku, wale wazee sasa ambao wamekuja kubariki, wazee wakubwa aidha malegwana ni wanakuwa wanawabariki ile familia na wanawekwa kwa kumwagiwa ile maziwa na ile pombe yenye majani. Unaona, ile ni ishara ya kwamba ile boma iendelee kuwepo. Ambao hawajatahiriwa ambao chini ya umri wa miaka 15 kushuka chini, na tunao Morani ambayo ndo sisi sasa, ambayo sasa ndo Nyangulo kwa sasa hivi rika letu. Morani unapotahiriwa kuanzia miaka 15 kwenda juu. Mimi nilitahiriwa nikiwa na miaka 18. Unaona? Na tuna wazee. Wakati tunaanza information nilikuwa na wazee wengine nakumbuka. Na kuna wazee. Wazee sasa hawa ni wale ambao wameshastaafu kwenye umorani. Unaona? Hawa sisi tunatahiri bila ganzi. Tunatahiri katikati ya ile boma pale. Wa vijana hawa ambao hawajatahiriwa. Inawekwa ngozi ya ng'ombe katikati, unakaa chini, mzee mmoja aliyechaguliwa anachukua kisu anakutahiri bila ganzi. Na watu walikuwa wanakuangalia, uruhusiwi kutikisika, ku blink eyes wala kulia. Asubuhi inaweza kuwa asubuhi sana, au huyu anatahiri labda kwa sababu inawezekana maboma mengi akachelewa, akaja saa 2, lakini lazima uruhusiwi kutikisika. Ni sehemu ya kwako wewe, ni sehemu ya kwako wewe kuonyesha jamii yako kwamba wewe sasa ni jasiri, una uwezo wa kulinda tamaduni zako kwa vizazi vijavyo. Kuanzia miaka 15 kwenda juu.
Ni kweli, na hii mila tunasikia kwingine ni kweli kwamba kama Masai ameingia ndani na kuweka mkuki, wewe huingii humu ndani.
Naam. Tunayo hiyo mila, lakini kwa sasa hivi sio sehemu zote zinaendelea, lakini ipo. Ni sheria kabisa kwamba na hata umekuta mkuki ipo, inabidi uende urudi baadaye. Na mke wako huwezi kumuuliza kwamba nani alikuwepo ndani.
Hapo
Na akibeba mimba amejifungua mtoto, mtoto ni wako.
ndio kalima kwenye
Wote ni wale.
Lakini na umri unakuwa unafanana.
Ni rika moja, siwezi rika moja.
Ni rika moja.
Huwezi enda kwenye mimi kama Nyangulu au Morani, siwezi kwenda kwenye nyumba ya mzee.
Huyu rafiki yake huwezi kwenda kwa rafiki yake.
Siwezi. Siwezi.
Giza likafukuza jua na alfajiri ikapambazuka. Baada ya kifungua kinywa, safari rasmi ya kuelekea mbugani ikaanza, safari ya kushuhudia kwa macho namna Tanzania ilivyobarikiwa na wanyama wa kila aina. Kabla ya kuingia mbugani, mabaharia wakazungumza, kisha wenyeji waliendelea kutoa elimu fupi kuhusu uhifadhi, utalii endelevu na umuhimu wa kulinda rasilimali za taifa.
Na hifadhi hii pia ina ukubwa wa kilomita za mraba 3230, ambayo pia hifadhi hii ina share ecosystem pamoja na Nyerere National Park kwa sasa, ambayo mwanzo ilitambulika kama Selous Game Reserve. Square kilometer square, square kilometer 3230. Kwa hiyo hifadhi hii kama nilivyosema kwamba ina share ecosystem moja pamoja na Nyerere National Park kwa sasa ambayo inatambulika kama Nyerere, lakini mwanzo ilikuwa ni Selous Game Reserve. Lakini pia katika hifadhi hii ya Mikumi inayo ecosystem mbili, kwa maana ya kwamba tunasema ni eneo la wazi ambayo unaweza kuona wanyama kwa ukaribu zaidi, lakini pia hata wakiwa mbali, ambayo ndio upande ambao mara nyingi utalii unafanyika kiurahisi zaidi. Lakini upande wa pili ambayo imekava na Miombo Lands ni upande huu ambao imepakana na Nyerere National Park, ambayo pia imesheheni misitu ambayo inatokana na tao la milima ya Afrika Mashariki kwa maana ya Eastern Arc Mountains, ambayo milima hii ilianzia Taita Hill, Kenya. Sawa, eh? Ikapita ikaja ikapita Western Kilimanjaro, haijaungana na Kilimanjaro, ikaja ikapita milima ya Same huko, ikaja ikapita Usambara, ikaja ikapita hii milima ya Uluguru ambayo ndio hii imepita pia ndani ya hifadhi ya Mikumi, inaenda moja kwa moja Udzungwa mpaka ilikuwa inaishia Makambako kwa sasa, baada ya mlipuko wa mara mwisho wa mlima Kilimanjaro ulifanya hii milima ikatengana pale, ikatengeneza bonde, ndio hii milima ikaachana pale, ndio maana ikaitwa Tao la Afrika Mashariki kwa maana ya Eastern Arc Mountains. Sawa, eh? Kwa hiyo huko tunategemea kwenda kuona vivutio mbalimbali kwa maana ya wanyama, lakini pia kufurahia mandhari nzuri ya hifadhi ya taifa ya Mikumi. Kwa hiyo karibuni sana, mnaruhusiwa kuuliza maswali kwa magaidi ambao tuko nao, lakini pia kwa chochote ambacho mnaweza kuona.
Baada ya kushuhudia wanyama mubashara, mabaharia hao walieleza furaha na mshangao wao, wakisema safari hiyo imewapa hamasa mpya ya kuendelea kuwa mabalozi wa utalii wa ndani.
Kwa umoja wetu tumekuja watu 20 kuja kutembelea mbuga za hifadhi ya Mikumi National Park, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika jana, tuko leo, Mungu akitujalia tutaondoka Jumapili.
Sisi tumeamua kuja huku Mikumi National Park kusapoti Royal Tour ya Mheshimiwa Rais. Lakini baada ya kufika huku tumekutana na watalii kutoka nje wengi sana wa mataifa mbalimbali, nao wamekuja kuitikia mwito wa ile Royal Tour ya Mheshimiwa Rais. Sisi kama mabaharia tumeona ni muhimu kuja huku kwa lengo tu kubwa la kuhamasisha utalii na hasa Royal Tour ya Mheshimiwa Rais.
Nilikuwa nawaona wanyama kwenye TV kama simba na wanyama wengine mbalimbali, lakini simba wakati anapowinda na anaposhika mnyama na anakula, lakini leo nimemkuta simba live. Simba wamemshika nyumbu, wamekula, wameshiba, wamekaa chini ya mti wamelala, na sisi tukapata nafasi ya kuwapiga picha. Wametulia tu, wala walikuwa hawana shida na sisi.
Niko katika kundi hili la Umoja wa Mabaharia Wazoefu Tanzania. Kundi letu ni la watu wazima ambao mtu wa chini labda na miaka 62, wengine wote 75 mpaka 80. Lakini tumepata fursa hii kuja kutembelea katika mbuga ya wanyama na tuliyoyaona kwa kweli imenipa hamasa kuambia wazee wengine ili na wao watumie nafasi hii kuja kuona wanyama na vitu tulivyo navyo, thamani tulionayo katika nchi yetu. Na ndugu zetu mabaharia waliokuwa nje nao wajitahidi warudi nyumbani ili waje kupata nafasi nao kuyaona, hata wakienda huko wawe mabalozi wazuri wa kuelezea Mali tulizonazo, rasilimali, wanyama na kila kitu. Kwa kweli ni furaha yangu kubwa sana kwa umri uliofikia kupata nafasi hii ya kuja katika mbuga hizi na haya niliyoyaona. Kwa kweli tunamuunga mama mkono na tuko pamoja naye. Royal Tour, big up.
Lakini tumeona wanyama, tumeona twiga, pofu, pundamilia, swala, simba, tembo, wanyama wengi, kiboko, mamba. Kwa hiyo mimi nawaomba Watanzania wajitokeze kwa wingi na wamuunge mkono Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, na ametusaidia sana baada ya kufanya ile sinema ya Royal Tour, imetangaza dunia. Na leo hapa sisi wakati tuko hapa, zaidi ya magari zaidi ya 50 au 100 yako hapa. Tumekutana na Waportugizi, Wajerumani, Waspanyola, makabila mengi hapa. Tumeongea nao, wengine wamejikumbusha huko nyuma wakati wakiwa mabaharia, wamepata marafiki vile vile. Kwa hiyo vile vile kuna uwanja wa ndege hapa. Tumeziona ndege ambazo zinakuja zinashusha watu. Kwa mimi nimpongeze kwanza Mheshimiwa Rais kwa utekelezaji wa ilani na kuitangaza Tanzania, na sisi kama Watanzania tujivunie mbuga zetu za wanyama, tujitokeze, tuje tuangalie. Ndio rai yangu kubwa.
Ningependa kuwashauri Watanzania waje katika mbuga za wanyama Mikumi. Kwa mjumuiko tuliojumuika hapa leo, mataifa tofauti tuliokutana katika hii mbuga ya wanyama, ni kitu ambacho kimoja kikubwa na cha faraja. Tumebahatika kuona vitu ambavyo hatujavitambua katika maisha yangu, sijawahi kuona, kama wanyama aina mbalimbali ambao niliwaona, na nashukuru mpaka kufikia hapa. Mungu akijalia, kesho nirudi salama nyumbani.
Ushauri wangu kutembelea mbuga za wanyama kupromote Royal Tour ya Mheshimiwa Rais. Tumeona wanyama wa kila aina, tumeshuhudia mandhari mbalimbali, tumeona kwenye mabwawa kuna mamba, kuna nyoka wakubwa na wanyama wa kila aina. Kwa sisi tunaoishi mijini, tumekuja huku tumeona mazingira ya vitu tofauti tofauti. Kwanza kabisa mandhari ambayo tumeiona huku ni mkusanyiko wa wanyama, lakini hawadhuriani, wanaishi kirafiki. Kwa hiyo hilo ndio kubwa mimi ambalo nilikuwa sijaliona, nimekuja nimeliona. Tumeona simba, tumeona twiga, tumeona tembo, tumeona na wanyama wengine wadogo wadogo wanaishi kifamilia, wengine wanaishi kivyake vyake kwa mujibu wa tabia za wanyama hao.
Mwongoza watalii anahitimisha kwa kusisitiza kuwa utalii wa ndani ni msingi wa kukuza uchumi wa wananchi na taifa kwa ujumla, na kuelezea walichoshuhudia ndani ya hifadhi.
Tulivyokuwa tunafanya safari, tumekutana na watalii wengine ambao walikuja kwa kutumia usafiri wa binafsi. Kuna wengine walikuwa wanatumia kama costa, wengine walikuwa wanatumia basi. Kwa hiyo kitu ambacho na washauri Watanzania wengine, utalii sio kwamba ni kwa sababu ya wageni tu wa nje. Wao wanakuja huku kwetu kuangalia mali asili zetu ambazo sisi tumepewa kama wanyama, hii milima. Sisi pia tunaweza pia kuja kufanya utalii kwa sababu kwanza kwa Mtanzania ni bei ndogo sana ukilinganisha na wageni jinsi wanavyolipa. Mgeni ambaye ni wa nje mara nyingi analipa kwa dola kama 36 ambayo ni kama shilingi 90,000, lakini kwa Mtanzania ni shilingi 5,900 tu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Watanzania, wakubwa kwa wadogo. Mtoto mdogo kama kuanzia miaka 5 ni shilingi 3,000 tu. Ambaye hajafika miaka 5 wengine ni wanaingia bure kabisa. Kwa hiyo tunawapa pia muwe na ule mwamko wa kuja kutembelea hifadhi zetu.